Young Africans ndani ya Cote d'Ivoire, Young Africans ndani ya AFCON hii leo, miamba ya soka barani Afrika, timu ya taifa ya Mali inatarajia kumenyana na timu ya taifa ya Burkina Faso katika mchezo wa kumaliza hatua ya 16 bora na hatimaye kupatikana timu ambayo itaweza kuingia katika hatua ya 8 bora. Kumbuka timu hizi mbili za Mali na Burkina Faso ni timu ambazo zinawakilishwa na baadhi ya wachezaji kutoka Young Africans Sports Club. Nazungumzia Didier Diarra ambaye anaitumikia Mali na Stephane Aziz Ki kutoka wa Burkina Faso hawa. Na hii leo ni mchezo ambao watu wataelekeza macho na masikio yao kwa wadau na wapenda soka nchini kuangalia, je, ni Diarra ama Stephane Aziz Ki pengine timu yake ndio itaibuka na ushindi. Yote kwa yote itafahamika, lakini mimi nakujuza tu kwamba Diarra akiwa ni kinara ndani ya kikosi cha Mali ameweza kuiongoza vema sana safu yake ya nyuma na hivyo kufanikiwa kuingia hatua ya 16 bora. Kumbuka tu Diarra ameisaidia Young Africans pia kuingia fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kwenye mikono salama ya Diarra, Young Africans imekuwa na matokeo mengi yaliyo bora. Kumbuka pia katika miguu salama ya Stephane Aziz Ki, pasipo mchezaji Fiston Mayele, Aziz Ki ameiwezesha Young Africans kuingia hatua ya makundi katika michuano hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini pia miguu yake imeisaidia sana Young Africans kupata alama kadha wa kadha katika michezo ya kombe la shirikisho mpaka kuingia hatua hiyo ya fainali ya kombe la shirikisho. Hivyo hawa ni wachezaji muhimu sana ndani ya Young Africans, lakini leo watakuwa wanagawanyika hivi, kila mmoja akiitumikia timu yake. Young Africans hii leo itakuwa na bahati kubwa sana kuona mchezo ambao wachezaji wake wanaziwakilisha timu za taifa. Kumbuka michuano ya AFCON inatangazwa ulimwengu mzima, na hivyo katika timu kuwepo na mchezaji ambaye anatoka kwenye timu yako ama klabu yako ni jambo la heri ama jambo kubwa sana katika michuano hii. Leo Diarra, kumbuka, akiwakilisha Mali aliweza kuisaidia kutinga hatua hiyo ya 16 bora baada ya kuongoza kundi E, kundi ambalo lilikuwa gumu kweli kweli, kundi ambalo lilikuwepo na Afrika Kusini, kundi ambalo lilikuwepo Namibia, kundi ambalo lilikuwepo wa Tunisia, lakini Mali chini ya mikono salama ya Didier Diarra ikafanikiwa kuongoza kundi na kuondoka na alama 5 ambazo ziliwasaidia Mali ya Diarra kuingia hatua hiyo ya 16 bora. Lakini usisahau kwamba Burkinabe nao hawakubaki nyuma. Katika kundi lao, kundi D, walibaki katika alama 4 na hivyo kushika nafasi ya pili na wao kusonga mbele. Miguu salama ya Stephane Aziz Ki imesaidia ama imewezesha kwa namna moja ama nyingine Burkina Faso kufika hatua hiyo. Mchezo huu bwana utapigwa hapo majira ya saa 2 za usiku. Mchezo ambao utakuwa ni wa kuhitimisha, mchezo wa leo ni ya kuhitimisha hatua ya 16 bora kati ya Burkina Faso ya Stephane Aziz Ki na Mali ya Didier Diarra. Wewe shabiki wa Young Africans utabaki na timu gani? Timu gani utaishangilia? Kumbuka hawa ni wachezaji ambao wanaiwakilisha timu za taifa, lakini wanapotajwa wanahitajwa kama wachezaji kutoka ndani ya klabu ya Young Africans. Lakini pia bahati njema kwa ligi kuu soka Tanzania bara, ligi ya NBC, kubahatika kuona wachezaji hawa mahiri ndani ya michuano hiyo si jambo jepesi. Kumbuka ni wachezaji wachache sana kutoka bara la Afrika ambao walibahatika kushiriki michuano hiyo, na hasa kutoka kama Afrika Mashariki na Kati, ligi zetu hizi wachezaji wengi hawapo katika timu za taifa, na hata hizo baadhi ya timu za taifa hazikupata nafasi ya kushiriki kutokana na viwango na uwezo walioonyesha. Lakini kupata wachezaji kutoka kwenye ligi kuu ya soka Tanzania bara NBC wakashiriki michuano ya AFCON ni jambo kubwa sana, na hivyo hii leo tuna kila sababu ya kujivunia kama taifa, licha ya kwamba tumetolewa, lakini uwepo wa wachezaji wetu wa ligi ndani ya michuano ya AFCON kwetu ni faraja kubwa sana, na hata timu moja ikitoka kati ya Mali ama Burkina Faso, bado kuna timu itabaki na mchezaji kutoka ligi kuu soka Tanzania bara. Usisahau pia kwamba Simba nayo inayo mchezaji Inonga Baka naye katika michuano hiyo na anaichezea DR Congo ambao waliwafumusha vibaya sana timu ya taifa ya Misri, wakatoka bila wenyewe kujielewa elewa hivi imekuwaje kuwaje tumetolewa na Congo. Kwa hiyo ligi ya Tanzania bara hivi sasa inapata wakati mzuri sana na inazungumzwa pia kutokana na uwepo wa wachezaji hawa, lakini kubwa la kujivunia ni kwa Young Africans hii leo kuona wachezaji wake star, nyota mahiri, tegemezi ndani ya klabu wakiwa wapo uwanjani, ila bad luck ni wachezaji ambao hii leo wanakutana kutoka timu mbili tofauti na anahitajika mmoja tu kusonga mbele. Ingekuwa ni group stage ungesema yoyote akishinda Allah, lakini kwa sababu anahitajika mmoja ndio asonge mbele, kwa maana hatua ya nane bora. Chaguo ni lako wewe shabiki wa Young Africans, unabaki na Diarra ya Mali ama unabaki na Burkina Faso wa Burkinabe hawa ya Aziz Ki. Jina langu ni Fumo, endelea kupata update mbalimbali kutoka hapa Bongo5.